Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch hapa bwana.
Okay.
Siku ya jana aliweza kuposti picha mbili kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa amependeza kweli kweli.
Yeah, yuko vizuri.
Watu bwana wanaulizana maswali ya kinafiki kwamba wewe limeenda wapi, mbona kama limepungua kidogo
Mbona kama vile naliona lipo na mimi naliona kama vile lipo sema, yani mwili wake umebalance, uko vizuri.
eh?
Alafu nakwambia umbile la mwanamke linaonekana kulingana na nguo aliyovaa. Kwa hiyo linabadilika kulingana na nguo.
Okay.
Kuna kavaa nguo fulani ikaonekana dogo au kavaa nguo fulani ikaonekana ni kubwa. Kwa hiyo
Lakini tu wanasema eti wowo la Tanasha wamefanyia surgery alafu limekuwa la chini chini sana bwana.
nahisi tu ni umbile lake toka zamani, maanake alikuwa hivyo hivyo.
La chini chini.
Yaani yani kwake ilikuwa toka zamani iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kama kafanyiwa, kama kweli kafanyiwa, sababu
Kwamba la chini chini yani limekaribiana na
na magoti hapana bana. Lakini unajua na hii hapa kwanza ni bado haijawa confirmed kwamba Tanasha Donna kafanya surgery, hatujui kwa sababu mazoezi, mtu anakula vizuri sometimes.
ni surgery. Kweli. Inawezekana mazoezi.
Unajua mtu agana ananenepa tu ghafla. Mimi nishakushuhudia kabisa kuna mtu alikuwa ni jirani, binti yangu, sio binti yangu jamani, jirani yangu. Nilikuwa namuona sasa amekuwa, lakini mwisho wa siku alikuja kaanza kubadilika. Akawa mshaka, akawa na shape nini, lakini unaona huyu hapa sana hata ila kufanya hata kuna ile vidonge hata vya shilingi 10,000 ya kuweka, si kama kuna vidonge vya kutumia uweze shape ikaanza kuja, akajikuta mtoto wa watu ameshakuwa na shape la hatari.
Lakini shape ipo.
Kwa hiyo inatokeaga tu mara nyingi kwa madada kama anakula vizuri. Kuna wengine wanasema kwamba ukiona shape imekuja kama vile unasema kwamba hapa ameshajua wanaume, anatembea sana wanaume wengi tofauti tofauti, ndio wanamsababisha anapata rutuba, kwa sababu unaambiwa mara si wanaume wanakuwa wanametea,
Zile mbegu ni rutuba.
zinametea zikienda si zinatengeneza mafuta mwilini, anakuwa kama zikimkubali. Inasemekanaga kwanza hivyo kwamba kama zikimkubali mbegu zako, mwanamke ananawili, anapendeza, lakini zikimkataa pia anaweza kaisha akakongoloka. Kwa hiyo maana yake unajua wewe mbegu zako ni sumu, ni acid moja hatari sana, zinaenda kumnyonya mtoto wa watu.
Sasa Tanasha bwana akaposti hiyo picha na huyu hapa anajiita Makorokocho akaja akasema mtoto kachambuka.
Kanyoka, sio kuchambuka tu, kanyoka.
Mtoto kachambuka.
Yuko vizuri.
Huyu mwingine anasema kwamba ila kocho, eti Makorokocho ndo anamuita ila kocho. Kwa sababu kwamba kweli amependeza sana, body imekaa poa sana. Huyu mwingine anasema kwamba wewe Tanasha to the world. Anasema kwamba she is a queen. Leo mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema tafuta pesa mwanadada Tanasha ili uweze kwamba tafuta pesa nilikuwa ili anasema kwamba natafuta pesa nije kuwa star kama wewe ili nikuoe.
Okay, kwa hiyo ni mshikaji anatafuta pesa aje amuoe, lakini ni ndoto tu, zinawezekana sana na ukafanikiwa kuishi naye, kwa sababu inawezekana.
Mshikaji. Ndoto. Kweli.
Tunaona siku hizi kama Gigi, kuna kale kama mpenzi kake alikuwa nako sasa hivi ni kijana kadogo sana, ukimwona yule kijana kamepambana nini, kametafuta mwisho
Kwa maana yake kamefukuza tu pesa au nanili nani huyo dogo janja na ili ni wewe.
na kipindi hicho ya unaona sasa mtu alikuwa bado sometimes nawe pia ili uweze kumpata star uwe na vitu viwili, either uwe star au uwe na pesa. Yaani kimoja wapo ukiwa nacho hicho,
Yaani uwe na jina kubwa.
yani uwe na jina kubwa kama ni wewe unafanya shughuli fulani. Kwa mfano Wolper yeye alikutana na Rich Mitindo kwa sababu Rich Mitindo alikuwa anaonekana ni mtu ambaye wa madili. Unajua kwamba niko China nitakuwa nachukua mizigo naita Tanzania. Kwa hiyo mtu anasema yuko China. Unajua sio Tanzania, ukimwambia kwamba Steve anaishi Dubai, anaamini una hela tayari. Ni sana mtu ambaye yuko mikoani kwa akisema kwamba anaishi Dar es Salaam, anaamini kwamba huyo jamaa anaishi Dar ana pesa. Kumbe hapana, Dar hapa hapa mtu anafanya kazi ya kuokota makopo ya kwenda kuuza. Yaani maisha ya mikoani unakuta ni bora kuliko hata ya Dar. Kwa mtu ukimsikia kwamba yuko Jamaica siku hizi yule jamaa anafanya biashara kule, unajua kwamba ana pesa. Kwa hiyo Wolper yeye alidata na kale kamchizi kalipomwambia kwamba nipo China huwa nafanya connection ya mizigo napeleka Tanzania, napeleka
Labda kweli alikuwa na hela.
unakuta tu za kawaida.
Ila kalikuwa na hela na Wolper asingempiga mzinga Harmonize ile milioni 30 ile.
Yeah, asingefanya hivyo milioni 30 nini. Unakuta hata maisha ya Harmonize ilikuwa ni maisha ambayo yaani Harmonize alikuwa na pesa kuliko Rich Mitindo. Anasema tu kwamba yuko wapi? Rich yupo China, alafu wewe uko huku.
Ambaye anaweza akamsababisha Wolper akafanya biashara. Na mastaa kipindi hicho walikuwa mpaka kipindi hiki wanahitaji biashara.
Yeah.
Kwa akipata mtu wa connection, bwana mimi nitakuwa nakuchukulia mizigo China na kukusanyia na kutumia.
Nakuletea. Kwa hiyo maana yake akasema kwamba da, hii ndo issue sasa ya kufanya.
Hapa safi.
Huyu mwingine anasema kwamba baada ya huyu kuja na kusema kwamba bwana, wacha nitafute pesa niwe star ili nije nikuoe. Huyu hapa akasema kwamba dreams avaldi. Mwingine anasema kwamba awadona tunakupenda mno. Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha unanidonadona kwa moyo na picha yako.
Anamdonadona, anamdonoa donoa.
Tetete. Tanasha unanidonadona kwa moyo.
Okay.
Sasa kwamba Diamond ulikwama wapi ise? Bwana, hivi hivi Diamond akianza kuona wanawake wake wanaanza kupata mashepu hivi sana changanyikiwa.
Kawaida shazoea kwanza. Unajua yule
Au unakuta yeye labda aliwapenda pasipokuwa na hilo shape eti.
ya unajua Diamond pia na aina yake ya wanawake. Kuna watu yani wanawake wake sio mnene, sio mwembamba, ni wale wakati pale katikati, yani walio wengi wanakuwaga hivyo. Hata ukiangalia mkiwa anaanza mahusiano na Zari the Boss Lady, Zari hakuwa kama alivyo sasa hivi. Yani alikuwa ni bado ni kimdada fulani kimbamba, yani kama alivyo kina Tanasha.
Ndio maana hata Aristotle anasema Zari kipindi anaanza na Diamond mahusiano alikuwa si bonge kama ambavyo alivyo sasa hivi.
Yep. Kama alivyo sasa hivi.
Yaani sasa hivi Diamond ka lose interest baada ya Zari kuwa chibonge.
Ya kumuona Zari ameshakuwa ameongezeka kidogo mwili.
Kwa maana yake hata akina Hamisa kuongezeka mawowowo, naweza mimi nikasema kwamba labda wanatengeneza vile kwa wanaume wengine, lakini Diamond labda aliwapenda yeye kipindi hawana mawowowo.
Yep. Yeah. Kipindi hicho. Lakini mtu anabadilika na mtu anabadilika yeye mwenyewe, shangaa automatic tu mshangaa mtu anaanza kubadilika, anapendeza zaidi, anakuwa na kashape. Kwa hiyo unabidi umwache. Sasa unabidi tukome naye tu hivyo hivyo kibishi. Muendane hivyo hivyo tu mtafika.
Kwa kama Zari hivi angekoma naye.
Angeenda naye tu hivyo hivyo. Tusema unajua Diamond mpaka si bado anamuelewa Zari. Sema tu ni kwamba Zari
Si jana umewapa nani?
ya
Kuna kapicha fulani hivi sijui timu Zari waliweza kupost.
yule okay, wale wenyewe yule mdada ni Misi, anaitwa Mtesi, alishawahi kuwa Misi mwaka 2016 huko Rwanda. Sasa alikuwa amekuja kwa Diamond kuomba ushauri fulani hivi. Unajua Diamond ni mtu mkubwa sasa hivi kwa sababu yule anakuambia yeye ni vice president wa Mamisi East Africa yule mdada. Sasa alikuwa amekuja kujadili mawili matatu kwa CEO wa Wasafi.
Sasa Diamond na Messi wapi?
Yani jinsi ya kuboresha kwa sababu ya tasnia. Unajua bwana inawezekana tu unajua ukiwa na hela yani unapewa tu vyeo vyote, huyu jamaa yuko vizuri sana.
Ukiwa na hela unakuwa mshauri.
Kwa hiyo timu Zari wenyewe wakaanza kuamini kwamba tayari ile ni mali nyingine. Huyu anasema kwamba ni mtangazaji wa Wasafi mpya, huyu anasema kwamba ni hadi kwenye page ya huyo mdada huyo Mtesi Jory, anaitwa Mtesi Jory. Wakawa wanasema kwamba angalia usije kurudi na katoto Rwanda. Wa Rwanda wenzake tu na hawamwamini Diamond. Diamond akionekana na mwanamke.
Lakini chuma
Mtoto yuko vizuri, kako vizuri of course. Unajua wa Rwanda kidogo wako vizuri. Watu wanasema kwamba Diamond alianzia Uganda, akaja Tanzania, akaenda Kenya, na sasa hivi inaonekana ameenda Rwanda.
Rwanda.
Wanafikiria hivyo, lakini Diamond naamini hana hizo mambo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.